Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongela amemtaka Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Karatu Waziri Molis kuhakikisha anasimamia vizuri miradi inayotekelezwa pamoja na fedha zinazotoka kwa wadhamini ili kuweza kuepuka hoja za ukaguzi. Akiwa katika ziara yake ya kwanza wilayani Karatu ili kuweza kukagua miradi ambayo itapitiwa na kuwekwa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru ifikapo tarehe 16 mwezi huu katika wilaya hiyo, ameweza kukagua sehemu ambayo Mwenge wa Uhuru utakapopokelewa.
Hata nyumbani baba yupo tu. Lakini mimi nafikiri zaidi ni utumishi. Hebu tushikamane na kwenye muda huu tuliokaa lazima kila mtu awe na nia ya dhati kwenye kaeneo alipo, basi athibitishe uwepo wake. Hilo ndio kubwa. Usiwepo tu kama msalagambo mkumbo tu, yaani kwenye eneo lako watu waone uwepo wako. Hilo ndio kubwa la kuthibitisha. Mkurugenzi, kusanya mapato, simamia fedha zinazokuja za ufadhili kutoka serikali kuu, kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Simamia miradi iwe na ubora unaotegemewa. Mwisho wa siku tusikutane na hoja za ukaguzi na nitarudi. Sasa tunapitia miradi ya Mwenge, tunapitia na miradi mingine, lakini inakuja muda sio mrefu kujadiliana hoja za ukaguzi. Mimi ukiniuliza hoja za ukaguzi maana yake nini, tafsiri yake kwa kifupi ni uzembe unaotokea kwenye halmashauri sehemu fulani. Ndio tafsiri yangu rahisi, kwamba kuna uzembe eneo fulani unatokea. Unaenda kwenye hoja za ukaguzi, unaambiwa kwamba eti kuna viambatisho havijaonekana. Fedha ilitumikaje kwenye mfumo wa serikali? Mfumo wa serikali, upatikanaji wa fedha ni hatua ya mwisho. Kuna michakato mingi mpaka kufikia fedha kufanyia malipo au kupatikana. Sasa kwa nini viambatisho visipatikane? Maanake kuna uzembe au kuna dhamira ovu katika hiko kilichofanyika. Sasa mkurugenzi yupo na mkurugenzi peke yako unajenga timu, unawakua idara na kila hapa hakuna haja ya kusukumana. Lakini mifumo yetu ilivyowekwa, kama kuna mtu inaonekana katika utaratibu wa kawaida hawezi kusukumwa, mifumo inaruhusu kusukumana, lakini hiyo inatakiwa kuwa ni hatua ya mwisho, kwa sababu mtu ukifika mpaka ukawa mtumishi wa umma, tunaamini una sifa za msingi na wewe mwenyewe unajitambua. Kwa hiyo likisemwa jambo, una uwezo wa kulichakata kwa haraka na kulielewa, na kama hujalielewa, fursa ipo ya mfumo kupata uelewa na kuuliza. Na mimi niwaambie ndugu zangu, hakuna mtu ambaye ana uelewa wa kila jambo kwa kila wakati. Kwa hiyo tunategemeana, lakini hatuwezi kuwa tunategemeana tu katika kushauriana tu bila mwisho. Inafika mahali kama mwenzetu katika kushauriana na kutegemeana hutupeleki. Mimi niwaahidi kusukumana itakuwepo hapa na pale. Sasa isije katoka hapa na tafsiri kwamba mkuu wa mkoa kaja ni mtu fulani muungwana, unajua mnashauriana tu asubuhi mpaka asubuhi, yeye ni kushauriana. Sasa mimi sijasomea ushauri na saa, nisivamie sekta za watu, ila kama kiongozi ningependa kila mtu kupata fursa ya kutumia ueledi wake na uelewa wake. Hatutavumilia jambo ambalo linatutoa kwenye taratibu na sheria na mifumo. Hilo ni waahidi. Lazima tukae kwenye mifumo na taratibu, na mwisho wa siku tuone matokeo na wananchi ambao ndio tunawajibika kwao waone matokeo. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Karatu kwa mapokezi. Niseme tu hii ndio ziara yangu ya kwanza tokea niteuliwe na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwenye wilaya, na nimeanza na wilaya ya Karatu.
Na ni kwa sababu kuna sababu ya ziada kwamba Mwenge wa Uhuru utakapotoka mkoa wa Manyara tarehe 16 tutaupokelea eneo la Kansai na tarafa hii ya Endabash.